E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zailisa. Picha hii bwana akiwa kwenye G-Wagon ambayo leo kaingia nayo pale Serena Hotel. Ambao bwana watu wanaizungumzia sana pia hii gari. By the way ni amekodi kwa sababu magari yapo yanakodishwa, kwa hivyo amekodi ili mradi kidogo aingie katika hadhi, si unajua tena asiingie kinyonge. Sasa hapo bwana watu wameposti hii picha na kuja kama huyu hapa akasema kwamba ukiambiwa mshauri Zailisa utamshauri nini? Huyu akasema kwamba umshauri vipi mtu hata nida hakuwa nayo. Kwa sababu kwamba huyu dada hajui kula na kipofu. Angekuwa na akili mwanaume ana pesa alikuwa na kwamba huyu dada hajui kula na kipofu, angekuwa na akili mwanaume ana pesa. Ulikuwa na akili za kushona tu nguo na kula bata. Hukujua kama kuna maisha baada ya ndoa. Hizo pesa ungefungua duka kubwa la nguo au vipodozi au chochote kile. Sasa hivi ungekuwa tu unatamba mjini. Ona sasa hivi unatangatanga na kutoa vijembe kwa ex. Anasema mwenzio akitaka kuoa tena anaoa. Akasema pia kwamba msimamizi wa mali zake sasa ndo unasema sio. Kwa sababu kwamba nitamuuliza kama ni kweli hakuwa hata na nida. Akasema kwamba huyo ashauriki wanangu. Akasema pia kwamba asiongee yote abakishe maneno. Sina cha kumwambia, mimi mwenyewe yangu yananishinda. Kwa sababu kwamba focus tu na kutafuta pesa kwanza, focus kutafuta tu pesa kwanza, wanaume wanajileta wenyewe. Akasema kwamba arudiane tu na mzungu, mimi nampenda sana. Kwa sababu kwamba prove watu wrong. So ndo hivyo.